Na watazamaji wa Sadi TV online, niko mimi Dati. Leo ni siku ambayo Mungu ametujalia, tumekuja kukutana na kijana ambaye anafanya vizuri sana. Huyu kijana namkubali kwa kazi zake, lakini sina mengi ya kumtambulisha hapa kama mimi, ila nataka mwenyewe ajitambulishe kwa majina yake. Baada ya hapo atatupa story, yani story fupi tu ya maisha yake, kuanza hapo alipoanzia na mpaka hapa. So ambatana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Ni kusihi tu usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare. Karibu. Vipi?
Safi mzima.
Mzima, uko poa?
Nashukuru Mungu niko poa kabisa.
Hivi kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina kuzaliwa naitwa Ilunga San, jina maarufu naitwa ILLUX MONEY.
ILLUX MONEY. Ina maana ulichukua jina lako la asili ukaliwekea makike kidogo tu. Unaona? So kama nilivyosema, mtazamaji wangu ili akujue vizuri, ungetupa story ya fupi tu ya maisha yako.
Ya, mimi kama nilivyokuambia naitwa Ilunga. Ya, nimezaliwa hapa hapa, nimekomalia hapa. Ya, before nilikuwaga naimba. Utoto utoto nini nipo shule. Sasa ndo nilivyoanza kujitambua nikaamua niingie kwenye career. Nafikiri sasa hivi ni kama miaka 2 kama sikosei toka nipo kwenye career ya Ivan.
Ina maana toka uanze kuimba mpaka sasa umetimiza miaka 2.
Ya, nakaa miaka 2 kwa sababu tunachukulia kwa serious yule yani. Kwa mpaka mimi niingie studio ni rekodi ngoma. Ya, nafikiri miaka 2 sasa hivi.
Hapo nyuma kote ulikuwa unajua kwa kuanza sasa serious ndio hiyo miaka 2.
Yeah, sure.
Okay, kwa hiyo miaka 2 niseme, kwa hiyo miaka 2 una kazi gani ulizozifanya ambazo zinatambulika na watu?
Kwa hii miaka 2 mimi na ngoma ambazo zinatambulika na watu. Kija ukiweka nitapata, kija ukiweka Sheki, Sugar Sugar pia ndio imetoa siku hizi na inabasi kweli. Watu wanatambua mchango wangu kwenye industry.
Okay. Siku hizi tu tumeona kwenye mtandaoni umevuma sana na ngoma ya Sheki, kama Sheki Baby Sheki. Ile ngoma imekuwaje na idea za ile ngoma zilikuwaje?
Sheki nafikiri Sheki nimeirekodi muda. Sheki haikosi kama miaka 2 toka nifanyie. Sasa nilikuwa nimefanya verse moja tu nikaiacha studio. Baada ya kuacha studio tukakutana na Ariston kule. Sasa kipindi wali play pale akatokea kuipenda sana. Akaanza kuniomba, oh, naomba niweke verse nini. Sasa mimi Ariston ni kama rafiki sana. Nikamwomba akaweka verse tukafanya, ndo hivyo alivyowekaga verse nikaona verse imekaa. Ndo nikaona nipite naye hivyo hivyo. Ndo nikaiachia. Nashukuru Mungu imebasti. Dada zetu hao wa Marekani kwa kweli wameipokea, wanafaa challenge sana ya Ivan, imeenda kwa ufupi.
Okay, kazi zako zinatambulika sana kwa kufanyiwa challenge. Ni kwa vile wewe unaomba au watu wanazipokea na kuzipenda?
Nisiwe mnafiki kabisa, niseme ukweli. Kipindi cha mwanzo nilikuwa naomba. Ya, wewe nifanyie challenge hapo, unawasa mtema anazingua. Sasa kuna dada fulani hivi tulikutana tu Instagram, tuseme alinipenda. So unajua ukishakuwa star hivyo. Ya sasa akawa anafanya challenge za ajabu ajabu. Sasa sijui kama alishawishi na mwingine, sijui ni nyota yake, ikatokea na wengine na wengine na wengine na wengine. Sasa hivi nikihesabia Sheki sasa hivi ina challenge, niliangalia leo sasa hivi, niliangalia ina kama challenge 37 hivi. Ndo bado inatoka, ina kama wiki moja sasa hivi. Yeah.
Turudi nyuma kidogo. Hapo ulisema kwamba Sheki ina miaka 2 toka ulipoingia studio na mpaka hapa ilipokuja kuwa inavuma. Sasa tena hapo unatuambia kwamba Sheki ina wiki 2 toka iachiwe. Yaani hiyo ngoma uliiweka kwanza ilikuwa private au vipi?
Mimi na ngoma nyingi sana. Na ngoma nyingi sana sana. Nafikiri kipindi cha nyuma nilibahatika kuchukua tunzo ya vijana Power Challenge hapa, nikaamua kukaa kimya. Kama kuna majukumu kidogo ya familia ilinibana. Hapo nilikuwaga sijawa serious sana kwenye sanaa. Yeah. Nikaacha mziki kabisa. Nilivyoachaga mziki, sasa kuna baadhi ya ngoma nilikuwa naandika naweka, naandika naweka, naandika naweka. Sasa kipindi nilivyokuwa mjini, yani nilivyotokaga hapa nikaenda Dar es Salaam. Nikisikilizisha mtu tu ngoma unaona anafurahi sasa, dogo mbona unaweza, unaweza, unaweza. Sasa kule nilikuwa naenda tu kikazi. Nilivyorudi Ndo nikaanza kuachia sasa, kuachia. Kuna ngoma nyingi ambazo nimeingia studio nimezifanyia kazi, na hiyo Sheki pia ipo miongoni ya hizo ngoma. Yeah. Hata Sugar Sugar pia ina muda mrefu sana. Sema video ndo nimekuja nimeshoot siku hizi.
Hapo nimekupata. Tukiachana na hilo, kuna mdada mmoja sana anafanyaga challenge zako, afu ule mdada mimi simuelewagi. Ndio huyo unayesema kwamba mmekutana Instagram au vipi?
Yaani kuna madada wawili nikitoa lazima, yani lazima. Kuna Zari wangu. Kuna Zari wangu, alafu kuna mwingine anaitwa Adija. Huyo Adija ni dada fulani hivi, ni Mganda, anaishi Uganda. Anafanyaga challenge hata mimi mwenyewe yani sielewagi yani. Yani challenge za ajabu ajabu, yani mpaka zingine huaga siposti, lakini ukienda kwenye TikTok yake anapost. Yani hivyo yani ni mahaba tu yani, anapenda sana muziki wangu. Yeah.
Umeshawahi kukaa chini ukajifunza kwa nini amekukubali sana wewe Adija?
Yeah, amenikubali tu, ukisha kubali mtu anakubali. Amenikubali tu mwenyewe.
Unamjua au ni kwa vile tu mitandaoni?
Da, kusema kumjua, simjui kwa kweli. Toka tuanze kutana hatujawa hata na, yani hatujawa hata na miezi miwili. Tumekutana hivi tu. Kwa sababu alianza kuni DM. Kwa sababu mimi ukisha ni DM inaweza ikachukua muda nisikujibu kwa sababu SMS waga ni nyingi. Sasa siku moja mjibu na mjibu nikakuta ameandika bonge la nani hivi, alafu kama anaeleweka hivi, alafu kwa chini anaweka challenge yani. Nafikiri ilikuwaga challenge ya nitapata kabla hata ya hizi beef. Ndio tukaanza chat hivyo, tukabadilisha namba mpaka tukaenda WhatsApp. Kidogo anaeleweka. Unajua ukiwa shabiki ukieleweka, hata kuwasiliana tunaweza tukaongea. Kuna wengine waga hawaeleweki kabisa. Yeah.
Okay, tukiachilia hayo yote, turudi kwenye industry ya mziki. Watu wanasemaga kwamba huwa hauko serious sana kwenye mziki. Hiyo ni kweli au vipi?
Kwenye mziki mimi nipo serious. Kwenye mziki nipo serious sana. Nachukulia mziki kama kazi. Mziki mimi nachukulia kama kazi. Yani tuseme kama kazi ya maisha yangu yani. Sema watu labda waliongea sipo serious kwa sababu kipindi cha nyuma mimi niliachaga mziki. Sijui vile, yani sielewi, yani naona nilikuwaga sijaingia vizuri tu kwa sababu niliachia nitapata ikabasti kweli. Mpaka nikachukua tunzo ya Vijana Power. Nafikiri mlikuwaga pa Vijana Power Challenge, nikachukua tunzo. Sasa nilivyochukuaga hiyo tunzo tu, nikaja hapa nyumbani kwa sababu mimi naishi tu na mamangu, dada zangu, yani wakubwa zangu wote, kila mtu ashajikata yani. Kuna washaolewa, wengine wapo kutafuta maisha. Sasa ikabidi nitumwe sehemu, ndio huko Dar es Salaam nilivyokuambia, nilivyotumwaga ikabidi kwani niache shughuli za muziki, ndio nikaenda sasa huko. Nilivyoendaga nikakaa huko, nilikaa kwa sababu niliendaga huko tunzo ya Vijana Power nilichukua 2020. 2020 nilivyochukuaga tunzo ya Vijana Power. Hapo hata nitapata sijaingia nayo studio kabisa. Yaani naimba live, tulikuwaga tunaimba live. Sio tena akina Stephen King, sijui akina Follow, wote waliangukaga akina Follow, Nyagomani bado. Tulikuwaga wasanii wengi sana. Unaona? Sasa nikaendaga. Sasa ile idea tapata zile rekodi nini, nilivyoendaga kule 2020 shughuli kule zikawa kubwa za majenzi, nini unajua tunajenga kule. Nikakaa nikarudi kule 2000 Salaam tena nikaja hadi huko.
Okay, ina maana kwa ubize wako ambao unatokea hapa katikati ni kufuatana familia inakuwa na kubana sana, si ndio?
Yeah, sometimes kuna masuala ya familia pia, kwa sababu mimi ndo mwanaume hapa home. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu familia inakuja unapambana navyo hivyo unaacha, lakini tu yani tuseme vile vile yani ile ilikuwaga lazima tu nifanye vile. Na kipindi kile nilikuwaga sijawa na serious sana na muziki.
Kwa sasa kuna watu wanakutazama, sijui unaweza ukawaambia nini, ndio umeingia kwenye mziki au utaacha tena ukitumwa?
Hamna, mi siwezi nikaacha sasa hivi. Na nafikiri hata vile nilivyoendaga Dar es Salaam ningekuwaga nipo serious zaidi. Labda hata kule ningefanyaga makuu, kwa sababu ukicheki hata kipindi kile da nilikuwa nafanya kazi pia ya muziki. Niliwahi kupandishiwa stage na Chege Mpaka vile mambo mengi niliwahi kufungua show ya Alikiba, nikashuka Kigoma mpaka nani nitapata ikashika namba 1. Niseme nilikuwaga sijua serious sana. Nilikuwa yani muziki haikuwa ndoto yangu kiva. Nilivyonaga huku kwa sababu unaweza ukaegemea upande fulani, unakuta watu wanakupongeza wewe mwingine upande. Nikamwambia acha nikae kwenye muziki na nitangaza, niwaambia mimi nikija nakuja. Yaani nikija nakuja.
Ina maana hivi umeingia
Yaani mimi sijui unanielewa, nikija mimi nakuja. Yaani nikija sijui unanielewa vizuri.
kuelewa na kupata. Ina maana sasa hivi ndo umekuja kindaki ndaki.
Yaani mimi nakuja. Yaani mimi nakuja. Yaani nikija mimi nakuja. Na nashukuru Mungu kwa sababu Mungu anaibariki. Ya hivyo unajua ndo nimeanza anza toka nianze na kama video mbili sasa hivi, lakini kidogo naona kama mambo yako vizuri. Ya video mbili sasa hivi. Nitapata Sugar Sugar Shake bado sijatoa video. Yeah.
Okay. Kuna watu ambao pengine familia zao zinawabana sana kama wewe na wanakuwa wanajikuta tu wanapoteza matumaini na kuacha kabisa kufuatilia mambo yao. Una lipi la kuambia kwa siku hii?
Ya ni kuangalia, yani tuseme ni kuangalia jinsi gani utaishi na familia yako tu, kwa sababu ukiangalia imagine mimi ni mtoto wa mwisho sana kwetu. Yaani mwetu tuko watoto 10. Sasa katika hao 10 mimi ndo wa mwisho kabisa. Kwa hiyo hivyo hata mkubwa wangu anaweza akaja huko akaongea chochote. Ingawaje kuna baadhi ya vitu naweza nikampinga, lakini sio vyote. Lakini naye itabidi ndo hivyo nilikuambia, yani kipindi cha nyuma yani nilikuwaga sijua serious na muziki kabisa. Lakini hivi familia yangu inajua nafanya muziki, kwa hiyo mtu mpaka aje aniambie, anihamishe sehemu au aniambie kingine kitu, ataangalia na nafasi yangu ikoje. Kwa hicho kitu changu. Hata kama akimpeleka huko ajue nitakuwa nafaa kitu chake pia, nafaa mambo yangu pia.
Okay. Tukirudi nyuma ulisema kwamba ngoma ya Sheki ulifanya na Raston. Hivi ni nani mwingine ambaye unapendaga sana au unajisikiaga sana kufanya naye?
Wasanii wa hapa nyumbani. Wasanii wa nyumbani omba. Sio tena wadharau wasanii wa nyumbani, hapana. Unajua hapa nyumbani kuna watu maarufu, wako vizuri, wana basti kabisa. Lakini shida hao wasanii wote ambao ni maarufu hawajielewi kwenye muziki. Yaani kujielewa ni shida. Na ukiwa na talent na kama hujielewi kwenye kazi, yani ni ngumu sana. Yaani ni ngumu sana mimi yani kukushirikisha. Yaani ni ngumu yani. Hata bro Ariston labda anaweza akakutana na hii interview akasema mdogo wangu ame no. Yaani nilimheshimu sana na nikaangalia 1 2 3 acha. Na sijui kama hii ngoma inaweza ikatoka video. Sijui kwa sababu ni kama si wote machipukizi, yani tunapushiana, si wote bado tupo chini. Kwa hiyo kusema nimshirikishe msanii wa hapa home kwa sababu mimi nina uwezo wa kupiga mziki na ukafika popote hapa nyumbani. Kwa nini sasa nishirikishe msanii hapa? Yaani kushirikisha msanii wa hapa hiyo haitotokeaga, labda hamna kabisa.
Hauioni kabisa.
Sioni.
Aha. Uko vizuri. Hivi ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe ukatae sana wasanii wa hapa nyumbani?
Unajua hapa nyumbani kuna watu wanaimba wako vizuri na wana fan base kubwa, lakini hawajielewi kwenye career. Ndio shida. Ya, hawajielewi. Ya kwenye kweli tuanze zungumza ukweli. Mimi nitawaambia ukweli. Mi na vitu yani hawajielewi kwenye career ndio changamoto.
Hawajielewi vipi kwani? Waambie leo tuko live. Labda watafuatilia wajue ni kitu gani hawakielewi.
Wasanii hawajielewi tu. Unajua ukiwa star unabidi uishi kistar. Na ukifika popote mtu akikuona anasema wewe ni star. Kuna baadhi ya wasanii ambao hapa home, msanii anataka account ya Instagram hata Facebook hana, na unataka mimi nikushirikishe kwa sababu nitakubeba wapi? Utabidi wewe unilipe wewe. Ili sure mimi nakwambia kweli, wewe si mtangazaji unafuatilia. Kuna wasanii utakuta msanii hana hata account ya Instagram, hana kabisa. Na kama anayo au tuangalie hata hizi page za Facebook, kuna wasanii hawana hata page kabisa. Hata kama hiyo, hata hiyo page kama anayo, utakuta pale ana like 2 3 na wanataka nikushiriki. Sasa vitu ambavyo viendi yani.
Wewe kwa page yako una like ngapi?
Mimi niko vizuri. Ukiniuliza hivyo utakuwa kidogo wa kushangaa kwa sababu wewe ni mtangazaji. Unanifuatilia na kama uko simu hapo unaweza ukacheki hapo.
Nataka wewe mwenyewe ndo useme.
Kwenye page yangu Kwenye peji yangu sasa hivi na K8. Na K8 na toka nifungue, yani toka nifungue yani haijafikisha mwaka bado. Haijafikisha mwaka. So unajua kipindi cha nyuma kile watu wengi walikuwa wanatumia hizi akaunti za kawaida. Sasa idea za page bado zilikuwa hazijaja. Lakini sasa hivi na page watu wananifollow muda, yani kila siku kila siku na mambo yanazidi kuwa mazuri. Niko vizuri.
Hongera zako.
Asante.
Okay. Tulikuwa na wewe kwenye Sadi TV mchana wa leo. Sijui una lipi la kumwambia mtazamaji wa Sadi TV?
Ya, mi cha kwanza nashukuru sana kwa kuja kunitembelea. Kwa kweli ni kitu kizuri sana na nimefurahi. Pia naweza nikawaambia mashabiki zangu na mashabiki wa zidi kuwa pamoja tu. Nawaletea vitu vizuri, wa like, subscribers, pia comment pale ili wawe wa kwanza kupata kazi zenu pia. Yeah.
Okay, tunashukuru. Nilikwambia mtazamaji wa Sadi TV, ili kuwa wa kwanza kupata mambo ya Sadi TV itakubidi subscribe, kulike na kucomment. Ulikuwa nami Dati ndani ya Sadi TV online. Bye bye.